Babu al-amri bil muhafadhati ala salawati al-maktubat wan-nahyi al-akidi wal-wa'idi ash-shadidi fi tarkihin. Mlango unaozungumzia maamrisho ya kuhifadhi na kuzilinda na kuzichunga sala za lazima, sala za lazima. Lakini mlango huu tutaona pia wanahi al-akid, makatazo yaliyotiliwa mkazo, walwaidi shadid, na kiaga kikali cha adhabu, fi tarkihinna, katika kuziacha hizo sala sawa sawa zote au moja kati ya hizo sala tano. Babu al-amri bil muhafadhati ala salawati al-maktubat, mlango unaozungumzia maamrisho ya kuhifadhi na kuzilinda na kuzichunga sala za faradhi, wanahi al-akid, na makatazo yaliyotiliwa mkazo, walwaidi shadid, na kiaga kikali cha adhabu, fi tarkihinna, katika kuziwacha hizo sala sawa sawa zote au moja kati ya hizo. Awalan, inatakikana kufahamika ya kwamba sisi tumefaradhishiwa sala tano, na ufaradhi wa sala ni jambo liko wazi, kwa maana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari yake ya Isra na Mi'raj, sala ameenda kukabidhiwa yeye mwenyewe. Miongoni mwa vitu vinavyoonyesha uzito wa sala ni ibada ambayo Mtume kakabidhiwa yeye mwenyewe, kwa maana haikuja kwa wasita, kwa maana hakupitikana malaika yoyote kuleta amri hii, bali Mtume sallallahu alayhi wasallama amekabidhiwa yeye mwenyewe. Hii yaonesha juu ya nini? Ya umuhimu na uzito wa ibada hii ya sala. Si mnaelewa jamani? Hii ni nukta ya mwanzo. Sala za faradhi ziko tano. Sala za faradhi ziko tano na ni maarufu kwetu, ambayo ni nini? Salatul fajr, salatu dhuhur, salatul asri, salatul maghrib wa salatu al-isha. Hizi ndizo sala tano za lazima. Lakini sala hizi tumefaradhishiwa kwa maana kila mmoja ni lazima kuzitekeleza, kwa maana ikiwa atawacha atapata dhambi, atapata dhambi bali kukufuru na kuhesabika kwamba ni kafiri na sio nani, sio Muislamu. Lakini makatazo makali na makubwa na mazito na kiaga Allah ameweka cha adhabu juu ya watu kuacha nini pale watakapokuwa wamewacha sala. Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi mwanzoni mwa mlango huu akatanguliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yaliyoko katika Suratul Baqara aya ya 238. Allah anasema hafidhu ala salawati wassalati alwusta. Hafidhu ala salawat, neno hafidhu lina maana gani? Kwa maana dumuni, dumuni na musiwe ni wenye kuacha juu ya kufanya nini? Ya kuzitekeleza sala za faradhi. Miongoni mwa aina ya kuhifadhi sala, si kila anayesali kwanza lazima mjue anahifadhi sala. Kuhifadhi sala ni kuhakikisha sala hizo unazileta nguzo zake na masharti yake na nyajibu zake. Kwa hiyo sala iliyoswaliwa hali ya kuwa nguzo zake zikatimizwa na masharti yake yakatimizwa na nyajibu zake zikatimizwa, sunani zake zikatimizwa na mambo mengineyo ambayo yanafungamana na sala yakalindwa, sala hii ndiyo inaitwa sala iliyofanya nini? Iliyohifadhiwa. Kwa Kiswahili kifupi, Si kila mwenye kusali anahifadhi nini? Sala. Ila kila mwenye kuhifadhi sala anaswali. Umeelewa vizuri? Hii nukta pia ifahamike. Kwa Allah akatutaka na kutuamrisha kuhifadhi sala, kwa maana kuzisali sala kwa namna ambapo tunatakikanwa kuzitekeleza. Wasalati lusta, na sala ya kati. Ulama wakatofautiana juu ya sala ya kati ni sala gani, na kauli ambayo mashhur, wasalati lusta hiya salatu al-asr, ni sala ya alasiri. Na sisi leo si makamu yetu. Kwa nini hii ni inaitwa katika sheria atfu al-khasi ala al-ammi, kwa maana salatu al-asri ni katika nini? Ni katika sala, lakini hii sala maalumu ikaatfiwa katika nini? Katika sala, na zote ni nini? Ni sala. Na hili huwa halitokezei isipokuwa huwa lina sababu maalum. Almuhimu, mahalu shahidi katika aya ni hafidhu ala salawat, hifadhini na dumuni kuzitekeleza sala. Thumma qala rahimahullah ta'ala wa qala ta'ala fa in tabu wa aqamu as-salata wa atau zakata fakhallu sabilahum. Aya katika suratu Tauba ikionyesha maamrisho na umuhimu na uzito wa kuhifadhi sala za faradhi na kuzichunga na kuzilinda, mpaka imefikia hatua kuwa ni alama maalum pale atakapoonekanwa nayo mtu husika, basi itoshe sisi kuto muingilia, kwa maana kutogombana naye, si kumwaga damu yake wala kuharibu heshima yake wala kuchukua mali yake. Kwa maana sala ni ngao. Sala nini? Ngao. Allah akasema fa in tabu wa aqamu sala, ikiwa hao munafiqun, ikiwa hao nani? Munafiqun, watatubia wakarejea kwa Allah, wa aqamu sala, na wakasimamisha sala, wa atau zaka, na wakatoa zaka, fakhallu sabilahum, fakhallu sabilahum, kwa maana achana nao, kwa sababu wakati huo watakuwa wanazingatiwa ni waumini kama waumini wengine. Aya imesema fa intabu, wakitubia kutokana na nini? Kwa maana wakaacha kufru wakafuata nini? Uislamu. Wakaacha kufru wakafata Uislamu. Wa aqamu sala, wakasimamisha sala, kwa maana wakaleta na kuyafanya yale yote ambayo usahihi wa sala unayahitajia. Ili sala iweze kuwa ni sahihi inahitajia mambo hayo. Ikiwa watayafanya mambo hayo, basi watahesabika hawa ni wenye kufanya nini? Wenye kusali. Na sio maana hapa eti iqamatu sala ni kwa maana ya mukabila al-adhan, ambao ni ile baada ya adhan. Sio makusudio hayo, kwa sababu iqamatu sala ni nini? Ni sunna, sio wajibu. Sio nini? Sio wajibu. Mmenielewa vizuri? Fakhallu sabilahum, hivyo kigezo cha kumhukumia mtu Uislamu kwamba ni muumini kama waumini wengine ni utakapomuona anafanya nini? Anatekeleza na kuilinda na kuichunga ibada ya sala. Hizo ni aya ambazo Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi amezitanguliza. Haimaanishi kwamba aya zinazohusu swala ni hizo tu mbili, ziko aya nyingi, lakini amechagua hizi mbili ikiwa zatosha walau kuleta mwangaza fulani. Kumbe hata katika Qur'ani sisi tumeamrishwa kusimamisha nini? Swala. Hadithi ya kwanza Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi aloileta ni hadithi ya Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, akasema wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala Na kutoka kwa Ibn Mas'ud Allah awe radhi naye amesema, sa'altu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, nilimuuliza mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, ayul a'mali afdal, ayul a'mali afdal, ni kitendo gani ambacho kina thawabu nyingi kuliko vitendo vyote? Ndiyo maana ya ubora. Ukisema ni kitendo gani ambacho ni bora kuliko vitendo vyote, kwa maana ni kitendo gani ambacho kina thawabu nyingi kuliko kitendo chote, kuliko matendo yote. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, as-salatu ala waqtiha, as-salatu ala waqtiha, kitendo ambacho kina thawabu nyingi kuliko vitendo vyote ni sala iliyosaliwa juu ya wakati wake, kwa maana ndani ya wakati wake. Ni sala iliyosaliwa ndani ya wakati wake. Angalia hapa ikatumika harfu ala. Ilikuwa yawezekana kutumika herufi fi, as-salatu fi waqtiha, lakini ikatumika as-salatu ala waqtiha, kwa maana sala katika kitu ambacho kinahitajia na kustahiki kuchungwa wakati wake kuliko vitu vyote ni nini? Ni sala. Kwa namna ambavyo haifai ikhla'u salati an waqtiha illa bi'udhri, haifai kuiondoa sala kwenye wakati wake, kuisali nje na wakati wake, isipokuwa kwa udhuru wa kisheria, na nyudhuru zimeorodheshwa na sheria. Mfano an-nisyan, kusahau, an-naum, kulala, ama kubanwa na kazi, hii si udhur. Ama sijui wewe uko kwenye chombo cha usafiri, hii si udhur. Sisi Uislamu tufundisha kila kitu. Umefika pahala, isipokuwa kuna watu waliovuliwa, kuna watu waliovuliwa, mfano labda madaktari walioko kwenye chumba cha uangalizi maalum, na hapa inakuwa ni kutanguliza chenye manufaa zaidi kuliko kingine, nayo nafsi imepewa kipaumbele zaidi kuliko nini? Kuliko kitu chochote kile, nafsi ya binadamu. Kwa kama daktari atakuwa kwenye chumba cha uangalizi maalum na hakuna mtu mwingine, ikiwa ataondoka inaweza ikawa ni sababu ya huyu mgonjwa kupoteza maisha, huyu amevuliwa. Lakini wakavuliwa pia watu wa usalama, watu wa ulinzi na usalama. Kwa maana mtu mathalan wanajeshi wanaolinda mipaka, yawezekana wakapishana kwamba hawa wakasali, hawa wakawa wanafanya nini, wanalinda, lakini bado wao pia hawana ruhusa ya kuiwacha sala mpaka wakati wake ukafanya nini, ukapita. Mmenielewa vizuri? As-salatu ala waqtiha ni kitendo ambacho kina thawabu, hakuna mfano. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qultu, kisha Ibn Mas'ud anasema nikasema, thumma ay, qultu kwa maana nikamuuliza tena, nikamuuliza kisha gani, kisha kingine nini? Qala, Mtume akasema birrul walidain, birru alwalidain, kitendo ambacho kinafuata kwa thawabu nyingi kuliko vitendo vyote baada ya sala iliyoswaliwa ndani ya wakati wake ni kuwatendea wema wazazi wawili. Birru alwalidain, kuwatendea wema wazazi wawili kwa kuwahurumia kiasi uwezavyo, kuwa mlaini kwa wazazi wawili kiasi uwezavyo, kadiri ya uwezo wako. Usiseme mimi nimechoka, mimi kadha, mimi hivi. Hapana. Mzazi wako unatakiwa uambatane naye na uamiliane naye kwa upole uliofikia upeo wa hali ya juu kwa kiasi unachoweza. Kisha sahaba huyu akaendelea, kultu, kisha nikasema pia nikamuuliza, thumma ayu, kisha kipi ambacho baada ya sala wafanyia wema wazazi wawili, kisha kipi? Akasema Aljihadu fi sabilillah, aljihadu fi sabilillah, kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa lengo maalum. Si kila anayepigana katika jihad kwamba eti huyo anakuwa amefanya kilichochema zaidi kuliko vingine, bali kuna mwingine anaweza akapigana na ikawa ni sababu ya yeye kuupata moto. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona bwana mmoja akipigana, akawaambia masahaba zake innahu min ahli an-nar, yule bwana mnayemuona pamoja anapigana vile yuko katikati ya watu anakata shingo, huyu ni katika watu wa motoni. Sawa. Na baadaye yule bwana baada ya kumaliza kupigana alipata majeraha makubwa sana, akashindwa kustahimili, akaenda akachomeka mkuki wake, fatahamala alayhi, kisha akajidondosha kwenye ule mkuki, kwa maana akajichomesha kwenye mkuki, kwa maana akawa katika watu waliofanya nini? Waliojiua. Na mtu akijiua amekata tiketi katika tiketi za moto, iyadhan billah. Maisha yawe magumu yatakapokuwa, usiende kujitundika. Ukijitundika tu umekata tiketi moja kwa moja motoni. Atakayejiua kwa sumu, atakayejipiga risasi, atakayejitupa kwenye maji, atakayeenda kujigongesha na kwenye gari barabarani. Maana kuna watu maisha yamempiga, ana madeni kila kona, matatizo ni mengi, anaenda barabarani anajitupa gari mpitia, anasema bora mimi niende zangu tu. Anasema aligongwa na gari. Kama alijitupa mwenyewe anahesabika qatala nafsahu, ameiua nafsi yake. Allah tuepushe. Kwa hiyo ni yupi anayekusudiwa hapa? Ni yule aliyopigana qatala al-kuffar li'ila'i kalimati llahi ta'ala, amepigana na makafiri kwa lengo la kunyenyua neno la Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni dini ya Kiislamu. Mmenielewa vizuri hili? Ama haya ndio mambo matatu ambayo Abdullah bin Mas'ud alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ni matendo ambayo ni bora kuliko matendo yote. Ya kwanza nini? Sala iliyosaliwa ndani ya wakati. Mbili, kuwatendea wema wazazi wawili. Na tatu ni kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hadithi hii tukiitizama, mbona tunaona moja kwa moja imetanguliza kuwatendea wema wazazi wawili kuliko jihad, kabla ya jihad. Kwa sababu gani? Ipo hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliijiwa na mtu, huyo bwana yastadhinuhu fil jihad, akimtaka Mtume ampe ruhusa kwenda jihadi. Mtume akamuuliza, ahayyun walidaka, ahayyun walidaka, we bwana unataka kwenda jihad, je, wazazi wako wawili wako hai? Qala na'am, yule bwana akasema ndiyo. Qala, Mtume akamwambia, fafihima fajahid, fafihima fajahid, nenda kapigane kwa hao wazee wako wawili, kapambane nao hao kwanza, kapambane nao hao kwanza, kwa maana kawalee, kawatendee wema. Kwa maana nini kinachomaanishwa hapa? Jihad nini, birrul walidain ni muqaddamun ala aljihad fi sabilillah. Sawa jamani, hiyo ni hadithi ya kwanza. Mahali ushahidi ni wapi? As-salatu ala waqtiha. Hadithi hii inatuhimiza kuhakikisha tunahifadhi nini? Sala. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Ibn Umar Allah awe radhi naye, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, bunya alislamu ala khamsin, bunya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaufananiza Uislamu ni kama nyumba, nyumba ambayo imefanya nini? Inazo nguzo, inazo nguzo.
Kwa maana akitutaka kutufahamisha hapa wale waliosoma balagha, hii inaitwa isti'aratu tamthilia. Isti'aratu at-tamthilia. Sawa? Sasa almuhimu ni kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaufananiza Uislamu na nyumba. Sisi tunafahamu nyumba inazo nguzo. Zile nguzo zikiondolewa, ile nyumba haitosimama, inaweza ikapoteza ubora wake na hatimaye ikafanya nini? Ikadondoka. Mpo? Hiyo nyumba ni mithili ya Uislamu. Ili Uislamu uweze kusimama, lazima mtu ahakikishe mambo haya matano yanafanya nini? Yanapatikana. Pasina ya haya mambo matano hakuna Uislamu. Hiyo ndio lugha fupi. Haya mambo matano ndiyo Uislamu. Haya mambo matano ndiyo nini? Ndiyo Uislamu. Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema amesema Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, ni kushuhudilia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah, na ya kwamba Muhammad, ama hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Hapa kuna maneno mengi sana, kwa kuwa sisi twasoma hadithi na tuna malengo na sehemu, hatuwezi kuzungumza sana, lakini shahada hii ina nguzo mbili. Shahada ili itimie nayo ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza ni an-nafyu, kukanusha, na nguzo ya pili ni al-ithbat, kufanya nini? Kuthibitisha. Unasema la ilaha, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki, hapo umekanusha. Illa Allah, isipokuwa Allah, hapo umefanya nini? Umethibitisha. Na hii la ilaha illa Allah au kalimatu tauhid inayo masharti. Masharti yake yako 7 na kwenye baadhi ya vitabu yako 8. Masharti yako 7 na kwenye baadhi ya vitabu yako 8. Wa anna Muhammadar Rasulullah, wa anna Muhammadar Rasulullah. Haya ni maneno mawili lakini yakiwa katika sehemu ya neno moja. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kukiri uwepo wa Allah kama utakataa ukweli na utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama ilivyo huwezi kuhesabika unakubali utume wa Muhammad kama unamkataa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya yanajaliwa ni kama neno moja, kwa sababu kila moja tastalzimu al-akhar, linahitajia neno jingine. Na hii ni shubha wanaileta wasokuwa Waislamu ama katika Waislamu wenye kuleta shubha katika dini. Wanasema umeona nguzo za Uislamu ni sita. Nguzo za Uislamu ni sita: shahadatu an la ilaha illa Allah, alafu wa anna Muhammadar Rasulullah. Umeelewa? Lakini kauli hii sio nini? Sio sahihi. Neno hili kalimatu tauhid, wapo watu mapote tofauti tofauti wameitafsiri kwa maana yake. Ukienda kwa makhawarij wana maana yao, ahlu sunnati wal jamaa wanayo maana ambayo ni sahihi, ambayo ndio maana sahihi, ambayo ni la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yapo makundi kama Khawarij na Ikhwanul Muslimin na mapote mengineyo, wao wanasema la hakimiyata illa lillah. Lakini ukienda kwa mapote mengineyo kama Tablighi na wengineo, wao utakuta pia la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, wanalitafsiri kwa maana yake, kwa maana yao. Kwa hiyo tahadhari Muislamu, maana sahihi ya la ilaha illa Allah ni la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqami sala, wa iqami as-sala, na kusimamisha sala, na kusimamisha sala.
Kusimamisha sala maana yake ni kufanya nini? Ni kuleta yale yote ambayo yanaleta ama yanahukumia usahihi wa nini? Wa sala. Hiyo ndio kusimamisha sala, ikiwemo kuiswali katika wakati wake. Wa itai zaka, na kutoa zaka, kuwapatia wenye kustahiki. Wa haji albayt, na kuhiji nyumba tukufu. Lakini pia wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mahalu shahid katika hadithi hii ni iqami sala, iqami as-sala, kusimamisha sala. Kusimamisha sala ni al-ityanu biha jamia al-arkan wa shurut, ni kuileta na kuitekeleza hiyo sala hali ya kuwa imekusanya masharti yote na nguzo zote. Wakati huo ndio utazingatiwa umesimamisha nini? Sala. Kwa hiyo Muislamu utaona ndani ya hadithi hii pia Mtume alipotumia neno buniyal Islam, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Hapa anatuonesha miongoni mwa vitu muhimu na vinavyohitajika kuchungwa na kudhibitiwa ni nini? Ni sala, kwa sababu sala ni nguzo katika nguzo za nini? Za Uislamu. Pasina sala hakuna Uislamu. Hiyo ndo lugha fupi. Ukitaka kuwa Muislamu simamisha nini? Sala. Ukitaka uache Uislamu ukitaka uache Uislamu acha nini? Acha swala, kama hadithi tutakazoziona huko mbele. Wa anhu radiyallahu anhu. Kisha Imamu Nawawi akasema, Allah awe radhi naye, kutoka pia kwa nani? Kwa Ibn Umar. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, umirtu an uqatila an-nas, umirtu an uqatila an-nas, nimeamrishwa kupigana na watu, nimeamrishwa kupigana na watu isipokuwa ahlul kitab, ahlu alkitab, na wale ambao wanaambatanishwa na ahlu alkitab. Kama tunavyofahamu hawa na ahkamu zao maalum. Sawa? Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka wakiri na wakubali ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Wa yuqimu sala, na nimeamrishwa nipigane na watu mpaka wafanye nini? Wasimamishe sala. Wa yu'tu zaka, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum, watakapofanya hayo, kwa maana wakakubali kalimatu tauhid, wakasimamisha sala na wakatoa zaka, hao asamu minni dimaahum, watakuwa tayari walishaweka kizuizi baina yangu mimi na damu zao. Kwa sitoruhusiwa kumwaga nini damu zao, kwa maana kuwaua. Wa amwalahum, na mali zao, illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Nini maana ya haki ya Uislamu? Kama vile mtu mathalan ikitokezea ameamini kwa maana kalimatu tauhid amekubali, anasali na anatoa zaka, lakini ikatokezea kazini na hali ya kuwa yeye ameoa au ameolewa, hapa tunaruhusiwa sisi kumwaga damu yake, tunaruhusiwa kumwaga damu yake kwa sababu hii ni haqul Islam, ni sheria katika sheria ya nini? Ya Uislamu. Sawa? Au ikatokezea ameua, amefanya nini? Ameua, na anatakiwa afanye nini? Alipiziwe kisasi. Kwa hiyo huyu ameua naye atakiwa afanye nini? Auawe. Hii ni haqu alislam. Umeelewa vizuri? Wa hisabuhum ala Allahi azza wa jalla. Ama Sisi tumeamrishwa kuwahukumu watu kwa muonekano, ama ndani ya nafsi zao na mioyo yao, hii hesabu yao ni kwa Allah subhanahu. Yeye ndio anayejua, je, huyu anayeswali, huyu anayefunga, huyu anayetoa zaka, huyu anayefanya nini? Aliyekubali Uislamu, moyo wake ukoje? Ndani ya moyo wake kuko vipi? Nahnu nahkumu bidhahir, ndio maana ya wahisabuhum ala Allah. Tukija katika hadithi hii pia, sehemu ambayo tuna sehemu kusudiwa ambayo inaambatana na mlango wetu ni wayuqimu sala, wayuqimu as-sala. Mtu atakapokuwa ni mwenye kusimamisha sala na haja yasibu yale ambayo yanapelekea kuhalalisha damu yake na mali yake, sisi haturuhusiwi kugusa vitu hivyo. Huyu ni muhtaram. Nani? Ni muhtaram, na damu yake ni maasum, na mali yake pia ni nini? Maasuma, sio? Haturuhusiwi. Na heshima yake pia ni nini? Haturuhusiwi kuvunja heshima yake. Sala jamani, hadithi hii pia yatuonesha tunatakiwa tuhifadhi nini? Sala. Wa an Muadh radhiyallahu anhu qala, hadithi nyingine ni hadithi ya Muadh, Allah awe radhi naye, amesema ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ila al-Yaman faqala, Mtume sala na salamu ziwe juu yake alinituma mimi kwenda Yaman, kwenda Yemen. Kule Yemen niende kuwa ni kiongozi na msimamizi juu ya baadhi ya kazi zake, kwa maana nikafanye baadhi ya majukumu yake. Na hii Mtume anatufundisha pia katika sifa za kiongozi ni kukasimu madaraka. Ukimkuta kiongozi kila jambo anataka kufanya yeye, hamwezi kuendelea, hamwezi kuendelea. Kiongozi anatakiwa awe na tabia ya kukasimu, kwa sababu huwezi wewe kila sehemu kufika, huwezi kila sehemu kufika. Kuna eneo unaweza ukawa wewe unatawala nchi, lakini kuna maeneo unaweza mpaka ukafa au ukamaliza uongozi wako hujawahi kukanyaga, hujawahi kukanyaga. Ni kweli sio kweli? Na huo ndio binadamu. Sasa hayo maeneo watakuwa ukasimu, watu wasimame badala yako. Kwa hiyo Muadhi alitumwa kutekeleza moja kati ya majukumu ambayo ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema, ikiwa ni maandalizi anamuandaa huyu kiongozi ambaye anaenda kusimama sehemu badala yake, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab. Huko Yemen huko unakokwenda wewe unawaendea watu katika watu wa kitabu, kwa maana Mayahudi. Nani? Mayahudi. Sasa fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Jambo la kwanza unalotakiwa kufanya, walinganie na uwafundishe na uwahimize kukubali ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na mimi ni mtume wa Allah. Waseme kwa ndimi zao, lakini pia mioyo yao pia ikiri hilo. Kwa nini mtume akatanguliza wakubali kwanza hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Kwa sababu liannaha al-asas lisaili al-a'mal, kwa sababu kalimatu tauhid ndiyo msingi wa matendo yote. Matendo mengine yote hayawezi kukubalika kama muhusika wake atakuwa hakubali kalima at-tauhid, kwa sababu hata ibada ili ikubalike ina masharti mangapi? Mawili. Sharti la kwanza ni al-ikhlas, kwa maana akusudiwe Allah peke yake. Vipi mtu atamkusudia Allah kama hamkubali? Na sharti la pili ni almutaba, ni kufanya nini? Kumfuata mtume. Vipi mtu atamfuata mtume katika matendo yake kama hamkubali?
Kwa hiyo utaona ndio maana kalimatu tauhid ama akida ni jambo ambalo linatakiwa lipewe kipaumbele. Hata mtu ukimwambia hiki haramu, madamu anamjua Mungu wake vizuri, anamjua mtume wake vizuri, anajua mtume hawezi kukataza jambo isipokuwa lina kheri na mimi. Allah hawezi kukataza jambo isipokuwa lina mtume hawezi kukataza jambo isipokuwa lina nini? Lina shari, sio? Na Allah hawezi kuamrisha jambo isipokuwa lina nini? Lina kheri na manufaa na mimi. Lakini hawezi kuyajua haya mtu mpaka amjue Allah. Taarifuni kabla an taabuduni wa kaifa taabuduni kabla an taarifuni, sio? Tumjue Allah kwanza. Mtume akamwambia sahaba wake, fa inhum ata'u lidhalika, ikiwa sasa watakutii katika hilo, ikiwa watakutii katika hilo, kwa maana wakasarenda na wakakubali hilo, na ukawaona hawa wamekubali, fa'alimhum anna Allah ta'ala iftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, basi wafahamishe ya kwamba Allah amewafaradhishia wao sala tano katika usiku na nini na mchana, fi kulli yawmin wa layla. Kwa maana hizi swala zimegawanyika, hizi swala tano zimegawanyika utekelezaji wake, kwa maana zipo ambazo zinatekelezwa usiku na zipo ambazo zinatekelezwa nini mchana. Mmenielewa vizuri? Sasa hapa angalieni, baada ya tauhidi na itikadi, kinachofuata ni nini? Ni swala. Ndiyo maana hata mtu tunamlingania kafiri, hatuwezi kumlingania swala. Tunamlingania kwanza afanye nini? Asilimu. Tukienda kwenye miji ya kikafiri hatulinganii swala, tunalingania wafanye nini? Wasilimu. Wakisha silimu sasa ndio tunawaambia sasa, umekubali Uislamu, uko radhi kabisa eh. Sasa Uislamu bwana, sisi tunaswali mara ngapi? Na ni lazima, sio khiari. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa inhum ata'u lidhalika, ikiwa pia watakukubalia hilo, wakasarenda wakakubali kutekeleza sala, basi fa'alimhum, wafahamishe pia anna Allah aftarada alaihim sadaqa, Allah amewafaradhishia ibada ya zaka. Ibada ya nini? Ya zaka. Tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim. Hiyo zaka Mtume akabainisha inachukuliwa kwa nani na anapewa nani. Akasema zaka hiyo huchukuliwa kutoka kwa wakwasi wao, matajiri wao. Sawa? Matajiri wao, wafanyaji biashara wao, waliokidhi vigezo, wakulima waliokidhi nini? Vigezo. Inachukuliwa kwao, faturaddu ala fuqaraihim, kisha haipelekwi kokote, inarejeshwa kwa mafukara wao. Kwa zaka inachukuliwa kwa wenye nacho ambao wamekidhi vigezo, kisha inarejeshwa kwa wasio nacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahaba wake, fa inhum ata'u lidhalik, ikiwa watakubalia na wakasarenda hilo, fa iyyaka wa karaima amwalihim, basi tahadhari, jiepushe kuchukua mali zao au thamani ya mali zao, kwa maana mali tukufu ama tukufu ya mali zao. Jiepushe kuchukua tukufu ya nini? Ya mali zao. Kwa mfano, mtu ni mfugaji, wewe unaenda kuchukua zaka, basi unafika ndo unachagua wale ng'ombe anaowategemea, atakupa eh? Unatafuta ugomvi. Kwa Uislamu ukatutaka, akikupa yeye mwenyewe sawa, lakini wewe usifika sasa, sikia mimi nawataka wale wale walionona nona wale, yani wale bwana hao ndio mimi nawategemea, sasa ndio hao na mimi nawataka, kwa sababu wewe ni kiongozi. La, Mtume akaambia jiepushe na hilo. Uislamu unatufundisha zaka inachukuliwa kile kilicho na kati na kati, sio kibaya wala sio tukufu ya nini, ya mali ya mtu.
Sijui mmenielewa mabwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kwa sababu jambo hilo ikiwa utalifanya wewe litapelekea mmiliki kufanya nini? Kuharibikiwa. Umeelewa? Na itafikia hatua utatengeneza uadui baina ya mafukara na wenye nacho. Yaani umemchukua ng'ombe wake afu unaenda kumpa jirani yake ambaye ni fukara, yani ng'ombe wake anayemtegemea. Patatosha hapo. Wewe ukiondoka patatosha. Lazima unatengeneza vurugu. Sasa wattaqi da'watal mazlum, ogopa hadhari sana dua ya mtu aliyedhulumiwa. Ogopa dua ya mtu aliyedhulumiwa, maombi ya mtu aliyedhulumiwa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijabu, kwani hayo maombi ya mtu aliyodhulumiwa hakuna baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala kizuizi. Moja kwa moja yanakwenda, moja kwa moja yanakwenda. Maqlul ghani dhulmun, ngoja ngoja ya aliyenacho ni dhulma pia. Una uwezo wa kulipa lakini ngoja ngoja bana, nivumilie, kazi yako kudanganya tu kila siku bana. Unajua unaleta hili, kesho waleta lile, kesho waleta lile, wewe unahesabika unadhulumu kila siku. Lakini kinyume chake yule ambaye anakudai yeye anahesabika anatoa sadaka kila siku, toa sadaka kila siku. Hadithi hapa mahalu shahid ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la pili baada ya shahada, anamuamrisha sahaba wake aamrishe nini? Sala. Maamrisho ya kuhifadhi nini? Sala. Tupishe adhana, na baada ya adhana kama kutakuwa kuna maswali tutakomea hapa. Waliwadhi na muadhi. Thumma qala rahimahullah ta'ala wa an Jabir radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, kutoka kwa Jabir radhi za Allah ziwe juu yake amesema, nilimsikia Mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake akisema, inna baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufri tarka as-salah, hakika kizuizi na kipambanuzi kilichoko baina ya mtu na shirki na ukafiri ni tarka as-sala, ni kuacha nini? Sala. Hapa ametajwa mwanaume, haina maana mwanamke haingii. Pia mwanamke anafanya nini? Anaingia. Kwa kizuizi kilichoko baina ya mtu na shirki au kufuru, kwa maana ili mtu asiwe katika shirki wala ukafiri ni nini? Swala. Na hapa ilikuwa yatosha tu shirki, kwa sababu al-kufru minashirki. Al-kufru nini? Ni katika ushirikina, si umeelewa vizuri? Sasa hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam kila shirki ni ukafiri, kila shirki ni nini? Ukafiri. Kwa kila kafiri ni mshirikina. Kila kafiri ni nani? Ni mshirikina. Lakini si kila mshirikina ni nani? Shirki ndogo je ni ukafiri? Kwa hiyo nadhani hapo mtakuwa mmenielewa. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akataka kutufahamisha hapa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo mtu anatakiwa awe na tahadhari navyo na anaweza kuingia mara moja kwenye makasiriko ya Allah ni mtu kuacha nini? Kuacha sala. Kwa hapa tunakemewa kuacha sala. Kwa hiyo kwa mujibu wa hadithi hii pia ndipo hata Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi akafikia hatua kusema mtu akiacha swala kwa uvivu atakiwa auawe, anatakiwa auawe. Hii ni kuonyesha ni namna gani msimamo mkali waliokuwa nao nani wema waliotangulia juu ya mtu kuizembelea na kuipuuza swala. Hiyo ni hadithi ambayo makemeo ya kuacha nini? Swala.
Wa an Buraidata radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, na kutoka kwa Buraida Allah awiradhi naye kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, al-ahdu alladhi bainana wa bainahum, ahadi iliyoko, kiaga kilichoko, mkataba ulioko baina yetu sisi na wanafiki, as-sala ni nini? Ni sala. Lau kama wasingelikuwa wanaitekeleza sala, ingelikuwa sasa tunaruhusiwa kuwapitishia hukumu za kisheria. Lakini kinachotufanya sisi kuwapitishia hukumu za kisheria ni kule kuwa tu wanafanana na Waislamu, kwa maana Waislamu wanaswali na wao. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawajua wanafiki, lakini muda wa kuwa walikuwa wanaswali hakuwafanya, aliamiliana nao muamala wa kuhukumu kwa muonekano, kwa sababu lau angeliwaua wale washirikina wangesema Muhammad anafanya nini? Anaua watu wake, kwa sababu kila anayeswali kwa mtizamo wa nje ni nani? Muislamu. Wewe utamwambiaje wewe unamuua sio Muislamu? Hawezi kukuelewa. Kwa hiyo ndio maana Mtume akasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara, yoyote atakayeiacha sala atakuwa amekufuru. Yoyote atakayeiacha sala amefanya nini? Amekufuru. Hapa katika hadithi hii haufichikani umuhimu na namna ambavyo kiaga kikali kimewekwa cha mtu ambaye atakayekuwa ni mwenye kuiwacha nini? Sala. Insha Allah Taala, darsa ijayo tutakuja tuseme maneno mafupi hapa kuhusu hukumu ya tarik as-sala kwa mujibu wa walau kwa ufupi kwa wanaochuoni na wanafunzi niliwahi kuambia warejee Sahihu Fiqh Sunna, watakuta mzozo wa wanaochuoni walau kwa ufupi kuhusiana na hukumu ya mwenye kuacha sala. Lakini msimamo wa masahaba tutakuja kuona hapo Abdullah bin Mas'ud, Shaqiq ibn Abdillah at-Tabi'i, huyu mwanafunzi katika wanafunzi wa masahaba, yeye anatusimulia nini kuhusu msimamo wa masahaba juu ya mtu mwenye kuacha nini, mwenye kuacha swala. Hapo ndipo tutakapokuja kuondokea darsa ijayo, kuacha nafasi ya maswali. Naam.